Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Game approach kwa njia kwa kikosi akianza na Manula, Kapombe kulia, kushoto Shabalala, Zimbwe Junior, 4 na 5 akaniwekea Inonga na Onyango, alafu 6 na 8 akaniwekea Mzamiru Yassin na Ina Sawadogo, namba 10 akisimama Ntibazonkiza pale, 11 Chama, namba 7 akisimama Sakho, namba 9 akisimama Jean Baleke as a position player. Force number 9 acheze namba 9 ya kukaa sehemu moja kuletewa mipira. Alafu Chama na Ntibazonkiza wanabadilishana namba. Alafu Sakho na Chama wakati mwingine wanabadilishana namba. Kwa mantikio hawa watatu walioko sehemu ya tatu ya mwisho wanakuwa wanawachanganya opponent, mabeki wa opponent namna ya kuwakaba. Inaitwa transition. Huyu anahamia huku, huyu anahamia huku, huyu anahamia huku, huyu anahamia huku. Inakuwa ni ngumu kuweza kuwakaba. Wanapasi mipira mifupi mifupi, pasi za chini kuweza kumtafuta nani? Jean Baleke kupata magoli au wenyewe kina Ntibazonkiza kufunga magoli au kusababisha assist.
Bwana, tuna katika kikosi chako kuna mchezaji amesharejea lakini haujamtaja, namzungumzia Moses Phiri. Kwa nini hujampa first priority ya kuweza kuanza kwenye kikosi?
Moses Phiri cha kwanza ni game time, ndio maana atarajia ingie kama game changer. Game time ambayo hajapata kwa muda mrefu, amecheza mechi hiyo ya Horoya akitokea benchi. Kwa hiyo nadhani atakuwa amesha gain fitness kwa hizi siku chache ambazo amerejea na pia na kuweza kufanya mazoezi na kikosi. Ndio maana sijaweza kutaka aanze. Lakini pia naangalia na aina ya mabeki kwa maana kwamba Sawadogo ni box to box midfielder, ana kasi lakini pia anachelewa kufika eneo husika kwa wakati. Mzamiru Yassin kwa aina ya mchezo wake, mental toughness, ball brain, ball dribbling, ball tackling, ball balance and ball control, jinsi alivyo na hizo 5 Bs uwanjani, anaweza kupanda anacheza kama 10, Ntibazonkiza akashuka anacheza 8, akipanda Ntibazonkiza kucheza 10, Phiri nani Mzamiru anapanda kucheza wapi? Kucheza 8. Kwa hiyo uwepo wao na jinsi ambavyo Raja Casablanca anatarajia watacheza sana nyuma ya mpira wakitegemea mipira ya counter. Kwa mantiki hiyo mtu kama Zimbwe na pamoja na Kapombe inawezekana wasipande kwa kasi. Kwa hiyo ili waweze kufungwa mapema lazima waanze na viungo wenye kasi kwa pamoja. Kwa mfano turejee mechi ambayo tunahitaji pointi 3 mbele ya AS Vita. Ameshatufunga 5 kwake, tunarudiana naye hatua makundi hapa kwa Mkapa. Ilimlazimu Uchebe Patrick Aussems kuanza na Niyonzima pamoja na Mzamiru Yassin. Wote ni box box kwa sababu Mkude alikuwa na nini? Na kadi. Kwa hiyo ikalazimika Niyonzima na Mzamiru Yassin waweze kucheza kwa pamoja. Ile kasi yao ndio ikawachanganya viungo wa AS Vita. Mwisho wa siku beki namba 5 mzoefu, ana nguvu, ana kasi, ana pesa, ana spidi, amefunga goli 2 kwenye ligi, amefunga goli juzi akafunga Vipers na kutoa assist. Anahitaji awe na striker mwenye nguvu na spidi wa kuweza kumkaba ili akichukua mipira aweze kuwapasia viungo katikati au mabeki ambao wanakuwa wameoverlap kama Kapombe na Shabalala wanaokuja juu kwenye final third kufanya overloading ili aweze kuwazuia defense line ya timu pinzani.
Jana katika kipindi kimoja cha michezo kuna mchambuzi alizungumza akasema yeye kama ni yeye basi angeanza yeye na John Bocco na sio Jean Baleke. Why wewe unaona kuwa Baleke is better kuanza rather than John Bocco?
Okay. Ndio maana nikasema kuna game changer players. Anaweza kaanza na Baleke kwa spidi yake, Baleke na Sakho kwa spidi yake na nguvu zake waweze kuwakimbiza hawa mabeki wa timu ya Raja Casablanca. Lakini baadaye akaingiza John Bocco kwa maana kutegemea long balls. Kwa hiyo kama ataanza na mipira ya chini ataanza na Baleke. Lakini kama ataanza na kucheza mfumo wa falsafa ya mipira ya juu basi lazima aanze na Bocco. Ili Bocco akinywa mipira ya juu kama flying header akina Sakho, Chama na Ntibazonkiza wanaiokota, wanapiga ndani au wanatoa pasi za mwisho.
Mzamiru Yassin typically ni deep, ni box to box midfielder ambaye bado anajitafuta katika uchezaji huo, lakini vile vile Sawadogo uhalisia wake ni box to box midfielder, lakini flow up yake anapopandisha timu imekuwa ni mwendo wa taratibu taratibu.
Yes. Ndio.
Pengine Sadio Kanouté ni angefaa zaidi. Je, unaionaje hii pacha ambayo wewe umeitaja katika first half yako kwa kumzungumzia Mzamiru Yassin pamoja na Sawadogo?
Inawezekana.